Si ni yeye?
Alivuka zangu kitambo.
Unaona asikii. Yaani asikii, unajaribu kumwambia asikii sasa mimi si mimi nimenyamazia masaa yote akiongea.
Nini nasikiza hapo? Ambia hiki kimtu kiachane na life yangu, kitoke kiende. Kiachane na maisha yangu.
Eh.
Na utaachana na maisha yangu.
Ah ah, ni hivyo basi. Ah ah,
Utaachana na maisha yangu.
We.
we.
Utaachana na maisha yangu.
Abdalla. Mimi nitakuwekelea kofi moja ulale hapa chini.
Acha
Weka. Kwani mimi ndo sijui kuweka?
Okay.
Umenisahau?
Bwana Kansela, I'm sorry. Kwa kukuletea shida kwa kazi yako, I'm sorry. I was only trying.
Unajua kwa nini anafaa kuendea ni kwa nini? Kwa sababu mimi sina haja na hizo documents. Yeye ndo anajaribu kuprovia watu anaweza suluhisha hii kesi. Kesi ni yake. Mimi kesi haikuwa yangu.
documents kuna Tracy ama
Documents ziko na Tracy.
nani anakuja kuonyeshwa documents?
Mwenye anakuja kuonyesha documents ni huyu msichana mdogo mwenye ameshikana na huyu. Hao ndo wanataka documents. Sana sana huyu ndo alikuwa anataka, maanake anasema leta.
Wakati Tracy alicontribute kwa hii biashara yako, uli-involve huyu msichana wako mdogo?
Hawajawahi juana.
Hawajaijuana. So msichana ako na right ya kusema biashara aliinvest peke yake, kwa sababu kama ungemwambia hapo mapema angejuaje?
Sasa na mimi sikutaka wajue juu walikuwa wanaishi vizuri wasipojuana. Walikuwa wanaishi vizuri, vizuri, vizuri. Na mimi hiyo hainihusu. Mimi walitaka documents nikang'ang'ana zikuje wakajifanya wajuaji. Nikasema kama ni hivi na hivi, ule Tracy hata tukagawana hii boutique. Wacha apate share yake kidogo.
Sasa mimi
Mimi na ule dem tupate pasupa.
acha niulize swali.
Pasupasu. Wakakataa.
Ah, sawa Bwana Abdalla. Nani alikataa?
Hebu sikiza huyu.
Kitu iko hapa ni niko bwana kansela, kama uko hapo kwa hiyo ofisi yako, nimekuletea hii kesi. Unaona? Mimi mwenyewe nataka mimi sasa ndio Bwana Abdalla hapa. Nataka huyu si alisema anataka kugawanyisha katikati. Unaona? Ule msichana alitaka tu kitu moja, kuona hizo documents. Si hata kutaka kujua ati kwa sababu hizo biashara zote documents zenye zimeandikwa kwa hizi biashara ni ya huyu na huyo msichana. Ambapo walikuwa wanatumia bank account yenye walikuwa wanatumia ni ya huyu, na akakatalia hiyo pesa ilikuwa hapo. Unaona? Hadi kuna wakati alitoa 300K, nyamaza.
Sijakatalia. Sijakatalia. Sijakatalia, siwezi nyamaza
Ni
Ngoja,
ukidanganya.
ukweli.
Hiyo ni
ngoja, ngoja.
Acha
uongo.
Acha
Hiyo ni uongo.
kubishana.
Hiyo ni uongo.
Uongo gani?
aseme uongo wake, acha aseme uongo wake kwanza basi.
Hiyo ni uongo.
Acha aseme uongo wake.
Hiyo ni uongo.
Ehe.
Hiyo ni uongo.
Unaona?
Ati nikachukua ni he.
Alikatalia. Unaona? Hiyo hadi kuna wakati wame freeze nini hiyo bank yake. But kwa sababu ni account yake alikuwa na right. Wakati alienda pale na lawyer wake kwa hiyo nini kwa bank, lawyer akauliza sasa mna freeze aje account ya client wangu na ni yake. Unaona? So hii account yenye walikuwa wanatumia kwa hii biashara hizi biashara zote ilikuwa ya huyu. Reason being huyu msichana alikuwa mdogo bado alikuwa hana account. So wakati wamejuana na Abdalla, Abdalla alikuwa na account yake. Unaona? So ni kama sasa wewe ukioa bibi uko na account na mweke biashara, si mtaendelea tu kuweka hapo pesa.
Taendelea kuweka hapo.
Yeah, ili happen hivyo. Unaona? But kwa zile documents za kazi kulikuwa kumeandikwa majina mangapi?
Mawili.
Mawili, ya huyu na ya huyu msichana. Hakukuwa na huyu mwingine ako na mtoto hapo. Lakini wakati huyo wa mtoto alitokea, huyu akasema wagawanyishwe katikati wote watatu.
Na si ni kweli, si alitoa pesa.
Wote huyu. Sasa kitu tulikuwa tunataka ni si ati hakutoa, hatutaki kusema hakutoa.
Na niking'ang'ana nilete documents walikataa, huyu hakushughulika.
Juu sasa ananiambia
Mimi hii kesi si mimi nilikuja kutafuta huyu anisaidie kusuluhisha.
sasa Bwana Abdalla, acha nikuulize.
Yeye ndo ameitafuta.
Unaniambia mimi nitoke hapa kwa kazi yangu, niende mpaka walisema wafike Mongolia.
Sasa mimi nitoke kwa kazi yangu niende kutafuta documents. Uko na akili mzuri?
Ebu documents hapa hazina maana.
Uko na akili mzuri?
Ehe.
Hata niwaambie ukweli.
Ehe.
Documents hazina maana kwa sababu hii document inaonyesha pesa zilikuwa deposited to a certain account, but the reason sidhani kama iliandikwa. Kama mliandika the reason why this man has been deposited that account, sasa hapa ndio inaweza kuwa afadhali.
Unajua hizi documents si ati tulikuwa tunazichukua ikiwa na hiyo importance sana. We only wanted to prove whether this girl kweli alienda huko Dubai, huko Qatar penye anasema. Kwa sababu this guy is good in script writing, alikaa chini pale akaandika akasema, ya akaona
Sasa sikia, sikia. Sikiza. Wacha nikuulize. Wacha nikuulize, wacha nikuulize.
si ungoje nimalize ndio uongee.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize.
Good in script writing. Nani aliwanyima kuandika script? Nani aliwanyima Nani aliwanyima?
You are a good actor, I know. Maybe hata sasa ananiactia huyu.
Nani aliwaambia msikuwa ma good actors? Kuna mtu? Hakuna mtu. Sasa sikiza. Mimi nimekuja nimesema baby mama wangu alienda Dubai. So mkuje mnigeuze niwaletee documents nionyeshe alikuwa Dubai as who? Nyinyi ni akina nani kwa life yangu? My parents?
No, said as who?
Are you my father?
Si unajiprove.
Najiprove why?
Unajiprove kwa sababu unataka documents, unataka kazi.
Mbona nijiprove? Ni kazi ya nini?
Unataka huyu msichana apate haki yake pia.
Haki yake gani?
Alikuwa analia hivyo.
Hebu tulia basi, hebu tulia.
Hivyo ndo alikuwa analia. Okay, I'm sorry. But hivyo ndo alikuwa analia.
Wewe Abdalla, mambo ya document sidhani kama yako na uzito. Mambo ya document hayana uzito. Na hii mambo ya mke wa sijui ni mke wa pili ama mke wa kwanza.
Sina mke, sina mke. I don't have a wife.
Sasa hizi pesa ambazo za biashara na uoni zinaenda kwa nani?
Hizi pesa sioni zinaenda kwa msichana.
Ambaye alikuwa mke wako ama?
Ule mdogo huyo, the girlfriend, huyu mwenye hana mtoto. Hapa wacha nikusaidie kuwajua. Kuna mwenye hana mtoto na kuna mwenye hana mtoto. Mwenye ako na mtoto anaitwa Tracy, mwenye hana mtoto anaitwa Sandra.
Nao wote ni wake zako,
Si wake zangu, si marafiki.
marafiki.
Ni huyu ako na mtoto wangu na huyu alikuwa manzi yangu, alikuwa girlfriend, eh? Una understand girlfriend.
Hamuna mapatano yoyote na huyu.
Sahii si hakuna kitu, huyo girlfriend si anakimbia na huyu. Sina sahii, mi sina mtu, mimi sina.
Sasa hapo
Kuna chochote mmeandikishana na Sandra kwa hii mali? Hii mali, hii boutique, kuna kitu chochote mmeandikishana naye?
Eh,
Mliandikishana aje? Unaweza kumbuka vile mliandikishana?
si ndio?
Partnership 50-50?
Si 50-50. Okay, ni 50-50. Wacha niseme ni 50-50. Ni 50-50 but eh? Wacha nikwambie, wacha nianze venye ilikuwa basi. Wacha nianze. Huyu msichana alitoa 150. Sawa, 150.
150.
Mi nilitoa around 270 hapo. Sawa. Ule madamu wa Qatar wa Saudi Arabia akatoa, huyo baby mama akatoa 100,000. Mimi nimetia bidii sana hapo. Hiyo ni kitu iko. Mimi nimekuwa nikitoa pesa yangu. Hata kuna time business imeenda ikuanguka, nikaisupport by my own money. Sawa? Sawa? Pesa yangu nikaisupport.
ajaongeza 50 ya Sandra ingine alitoa hapo.
Nimesema 150.
Ilikuwa yote na total 200.
Ya Sandra ilikuwa ina hadi 150.
Eh, huyu ni mwongo huyu.
Ndio ujiangalie vizuri. Ndio ujiangalie vizuri.
Haya.
Sasa wewe ndio unajua ni kitu girlfriend yangu alitoa.
We ulikuwa na support Sandra kuanzisha biashara ama ulikuwa unaanzisha biashara wewe na Sandra?
Mimi sikusupport mtu kuanzisha biashara. Mimi nilitaka hii biashara itujenge sisi wote. That's why I came up with this idea for boutique. Mimi ndio nilikam na idea. Hiyo time sikuwa na pesa mzuri, nikaambia Sandra, unaweza pata hii pesa fulani. Unaweza pata pesa fulani na mimi nitafuta pesa fulani, tuanzishe biashara. Akasema eh. Nikaenda kule mwingine, unaweza pata pesa fulani na mimi nipate pesa fulani, tuanzishe biashara. Si pesa ikaundwa, nikashikanisha. Si kuenda kulewa, si kuenda kupigia usherati. Nilianzisha biashara yenye saa hii ndio inalisha huyo Sandra mwenye anaringa. Makosa ni ya nani?
Sasa huyu anaingilia wapi?
Huyu sasa kwenye anaingilia ni kwenye amekuja, yeye ndo anachunguza hizi vitu, yeye ndo anaharibu hizi vitu. Ameshikana mkono na Sandra. Mbona akwambie venye alikuwa anamlipia rent ya hotel? Mbona akwambie venye walikuja wakanichukulia funguo za boutique na fujo na askari, wakaenda wakafungua boutique, huyu akiwa hapo na Sandra?
Huyu akiwepo?
Kwani nadanganya?
Bwana kansela, sasa nikwambie. Okay, tukiweka hivyo ni sawa, ni ukweli vile anasema. Unaona?
Siwezi danganya.
Lakini kabla tu ifike tu hiyo kiwango ya kuita askari, kuendea askari aende akasikize kila kitu, ni kwa sababu kitu ya kwanza Sandra na huyu ambaye huyu msichana sasa na huyu si wako pamoja, ni partners, but she was not allowed Kushika anything. She was lacking even 10 bob ya kutembea kwa barabara.
Why?
Na huyu kwa sababu alienda kwa, unajua wakati wamekosana, hata wewe wakati tumekosana, nita kwanza ninaweza, unajua hasira za mtu ni tofauti. Yeye ule aliamua ajitoe kwanza, aende akul, aheal peke yake. Unaona? Kwa hiyo harakati huyo baby mama wa huyu akaenda kwa
Evidence.
ile duka yenye huyu msichana anafaa kuwa.
Counselor.
Unaelewa?
Hebu mpatie
Acha
Na
nafasi.
nimpatie.
huyu baby mama ni very crazy. Sitakudanganya. Venye tu amesema ni kichwa ngumu, ni very crazy.
Sidanganyi, unasikia?
Unaona? So huyu msichana hata alipigiwa simu hata kabla hajafika huko, akaulizwa, kwani hujakuja kufungua? Naona msichana wako hapa mkubwa mkubwa, kwani kunaenda namna gani? Ama ulishatengeneza maid? Unaona? So huyu msichana amekasirika akasema the only way naweza saidika ni kurudi kwa ule mtu mwenye alitufanya tuachane. Unaona? Ama alinifanya nijue hiyo ukweli. So si ndio alikuja kwangu akanielezea kila kitu nini nini nini. Wakati huyu alikuja akamwambia it's either wagawane wakiwa wangapi? Watatu.
Watatu.
Kama sivyo atakosa kila kitu. Unaona? Ule msichana akona yeye ni mtu pia. Unaona? Huwezi kubali tu mtu mwingine from nowhere. Tena unasikia alikuwa na bwana yako ati mrudi mgawane naye. Obvious hata kama ni wewe huwezi. Unaona? So alikataa. Kukataa, yeye akaamua kufightia haki zake. Unaona? So mimi ule msichana kuwa pale ni vile aliniita tu nimsaidie kumpeleka polisi in case nimwambie nikuwe kama witness kusema kitu ili happen kwa sababu nilishuhudia.
Naweza ongea.
Ongea Abdalla.
Hiyo ni uongo, uongo, uongo mtupu.
Ai?
Bwana Counselor.
Sema ukweli, ukweli, ukweli mtupu.
Mimi ninasemanga ama one man army. Unajua maana one man army ni nini? Ni watu wanaungana, unaona? Wameungana kesi mingi nikiwashinda. Mingi. Alisema, oh, nimeforge birthday, yani nikaletea birth certificate ya mtoto wakaibika. Wamesema wewe nimeiba nini, nikalishika mwizi ako ndani. Sasa hivi venye tunaongea. Hawezi believe. Sasa unasikia anasema hata sasa hivi unaniactia. Unaniactia juu they don't believe I can defeat them. Unaelewa? Acha nikwambia bwana counselor. Mimi ule Sandra wakati tulikosana nilimuelewa wakati alienda. Nikamwambia Sandra, mimi niko huyo baby mama ako na nyumba. Mimi naweza tulia hapo. Wewe si tuko na nyumba na wewe pia. Enda utulie pale. Si hutaki kuniona? Wacha nitulie hapo, enda utulie kwa nyumba yako. Sandra akakataa. Hadi siku nyingine nikamuuliza, nimekupigianga simu kuja kwa nyumba yako ukuje kwa nini? Akasema sina moods. Nasikia venye alinijibu. Nikasema hauna moods. Sawa. Wanasema baby mama alienda kwa hiyo duka. Nikawauliza evidence, nani alimuona? Wana take advantage juu ule madam, ule baby mama ni kichwa mbaya, kichwa ngumu, wanamwekelea, wanaona wacha waseme alienda kwa duka. Baby mama hajai, wacha nikwambie, baby mama hajai kanyaga kwa hiyo duka.
Ah, Abdalla, acha kudanganyana.
Na okay.
Okay, sawa.
Okay,
Hajawahi, na naweza swear hajawahi.
okay, acha tukubali hajaienda kwa hiyo duka. Lakini we ulimwambia Sandra ata lose everything.
Nilimwambia Sandra, rudi uchape biashara, jioni tutakuwa tunagawana do tumepata, unaenda kwa nyumba, unaenda kama hutaki kuniona, ama unaenda kwa nyumba yako, naenda kivenye nime but biashara. Unajua kitu alisema? Huyu akasema, hey, biashara aje na hiyo hasira uko nazo, huwezi mix huwezi, yani ati nijaribu, yani alisema Sandra haezi, sahi haezi fanya biashara juu ya hizo hasira ako nazo. Na mimi nimemwambia Sandra, kuja tufanye business ile jioni tunafika tunagawana pesa, si hutaki kuniona, unachukua unaenda. Na mimi nachukua yenye nimechukua nimeenda. Akakataa. Nikakaa chini nikafikiria nitafanya nini. Nikafikiria, nikafikiria. Nikamwambia haya Sandra, tuko na boutique mbili. Na to be honest with you bwana counselor, nimeng'ang'ana, nimefightia sana hiyo boutique more than anyone else kwa hao wenye unasikia wanatajwa hapo. To be honest, tuko na boutique mbili. Na hii boutique ndogo si ati haipati pesa, inapata pesa.
Sandra, nakupatia 200K plus boutique hiyo ndogo. Ni sawa?
Mwachane
Tuachane. Nakupatia 200K
na boutique.
na boutique. Si ati ni ndogo, inaingiza pesa mingi pia. Wacha mimi ning'ang'ane na hii main boutique. Kwa nini mzee? Kwa sababu niko na familia. Mimi niko na mtoto. Sandra hana mtoto. Sandra wanasema ni fee alichukuanga akanileta tukaanzisha biashara. Sikatai, ndio hii nikamwambia chukua 200K plus boutique. Ile fee ulichukua si ni 200K ama alikuwa ni 150, hiyo 50 ingine alitoanga baadaye. Si ulichukua 150 ya mamako? Rudishie. Baki. Si nimekupatia 200K plus boutique ndogo, unataka nini ingine? Mimi niko na familia, wacha nibaki na boutique ndogo.
Lakini bado hapo hata ukimwachia boutique naona bado Sandra ako na, simtetei, lakini ako na kitu anafaa kufuatilia. Hii miaka mmekaa nayo, mmekaa naye kwa miaka.
Kitu gani?
Sasa hiyo miaka nayo mliongeaje kuhusu hiyo miaka? Mnaachana hivyo hivyo tu hivyo?
Hatukuongea, tunaachana na siku haitaka tuachane na mpaka saa hii sijaitaka tuachane. Na nilimwambia nyumba yako siko pale. Kuja tukae, baada hizi maneno, kuja tuongee tukae. Wewe umeikosa nini? Akasema hapana.
Lakini vile mimi naona huyu bado ni rafiki yako.
Rafiki ya nani? Usimwie, usimwie, usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Huyu bado.
No, no.
Sasa unaruka nini?
Usijaribu kuniongelesha. He can never be my friend.
Tulia.
Juu mimi nimejaribu kusikiza na kufuatilia, naona bado anakutakia mema. Anakutakia mema.
Kama kusikia laini nilisema huyu ni mbwa mtu anajifanya ngozi ya kondoo. Huyu.
Okay.
Ona kinachekanga tu, kijinga sana.
Unajua mimi wewe nacheka nini? Saa ingine natafutanga kitu ya kumkasirikia na nakosa. Kwa sababu gani? Mimi nafanya kazi yangu. Unaona? Na ingekuwa ni kumkasirikia, amenifanyisha ujinga sana.
Kwani wewe ndio umenifanyisha uzuri?
Kulala kwangu siwezi taka hata kuelezea.
Kwake si kwani si ati sina kwangu.
Hiyo
Mimi niko na kwangu na ni nini unaringa na mimi kulala kwako?
sijasema umekuja
Hata sikujua kama nimelala kwake.
Na sasa ningetaka ningekuwa mimi ni hiyo umbwa venye unasema, ningekutupa usiku.
Si unitupe, si ungenitupa.
Huyu ni vile ana
Si unaona bado ni rafiki yako.
Waache kusema ni sijaribu. Ni rafiki wangu kwa watu wageni kama wewe wenye hawanijui mimi na yeye. Bedhia nilikula kwako, naweza kuwa umeniwekea sumu. Sikuamini hata kidogo.
Sa Abdalla, kwa kufuatilia naona huyu msichana ako na haki.
Sijakata.
Na
Haya, ngoja kwa haki. Sasa hii nikaongeza, nikasema chukua 500 na smaller boutique. Ni nini ingine mtu anaweza taka? Hii uchumi imekuwa ngumu hivyo.
haki ya huyu msichana ni kumuongelesha. Mkae muongee naye, muelewane.
Woi.
Pesa si kitu.
Mungu anacheka. Pastor, pana counselor whatever you are ama nani, wacha nikwambie.
Unajua saa
Huyo msichana amekuwa kichwa ngumu, hasikii, hanisikizi hata hivi. Kwani ni mara ngapi? You can fungua this simu uone hata video. Acha nikuonyeshe.
Amekuwa kichwa ngumu kwako majuzi wakati huyo mwingine amekuja ama tangu zamani?
Wakati amejuana na huyu mtoto ameanza kusapotea. Wacha nikuonyeshe. Nilimuita. Wacha ni I work with the evidence. Wacha nikuonyeshe. Nilimuita mimi. Unaona venye wanasema ako na haki ya kuongea, tuongee. Nilifanya hivyo kama mara tatu. Wacha nikuambie. Excuse. Nikajaribu mpaka nikampeleka kwa kuku. Kula. Wacha tuelewane. Nikamwambia Director J amefanya kazi yake venye amefanya. Sasa kwenye imefika tusikizane sisi wawili. Si tulijuana sisi wawili. Huyu hakukuwa. Wacha tusikizane sisi wawili tumalize hii story. Unajua alikataa. Skip. Alikataa. Uniambie mimi nitakuwa mzuri mpaka lini? Ndio hii video. Huyu ndio huyo Sandra kama mjui.
Ndio huyu. Umeona?
Hapo nimeona.
Sasa niambie utakuwa mzuri aje? Umesema hakuna haki ya kuongeleshwa. Mimi nimemuita nikamuongelesha. Nikaita hii shenzi nikaiongelesha.
Usiniite shenzi.
Nitafanya nini?
Sikiza, bwana counselor, nikwambie kitu. Venye amekuonesha ni sawa. Mimi hata sikukuwa. Unaona? Of which nilifurahia kwa sababu ni furaha yangu nione wamesolve vitu zao kivyao. Unaona? Kwa sababu familia ni yao, wenyewe wakiamua kutengana sawa, wakiamua kukukusi ni yeye, si ndio? So, wakati wameitana hapa, still alilazimisha huyu msichana kufanya vitu zenye hakuwa anataka.
Kama gani?
Hata ukisikiza video yenyewe yenye amekuonyesha.
Kama gani? Si useme kama gani?
Eh? Mlielewana?
Hatukuelewana juu hataki kuelewana.
Reason?
Hebu wapi hawakuelewana?
Sema.
Walielewana kwa hawakuelewana kwa sababu huyu alikataa yale matakwa ya huyu msichana.
Sawa.
Matakwa ambayo sio mbaya vile according to mimi nikiangalia sana.
Sawa, sawa, sawa.
Hebu ngoja amalize kwanza.
Haizi maliza.
Kwa sababu gani?
Ataendelea kudanganya. Mimi sikuelewana na huyo msichana kwa sababu ama hatukuelewana naye kwa sababu nimemwambia ameweka kesi mbele. Kesi yenyewe ni amepeleka kwa askari. Na mimi sitakudanganya, nikienda pale na ule msichana ati ni mambo ya kusimama ati na lawyers na nini, nitamuumiza, unaelewa? Mimi najua niko right, I know it, niko na evidence. Nikamwambia mbona tusitoe hii kesi kwa polisi? Si ni mimi na wewe? Tugawane hii vitu venye unataka na venye nataka. Alafu uachane na Director J. Si alikataa, ningefanya?
Sasa
Tungeelewana aje? Mimi watu wananipigia simu wananiambia unstoppable. Sisi hatutaki kuona mkigombana, msituonyeshe kwa kamera. Chukua huyo msichana, enda uongee na yeye. Kama alikataa ningefanya? Sasa nitafanya?
Na ulifuata kwa nini alikataa?
Si ndio?
Ni kwa nini anakataa?
Ni kwa sababu ako na tamaa. Na ni kwa sababu anadanganya.
na nani? Alikuwa na tamaa ya nini? Okay.
Ako na tamaa. Unajua tamaa ya nini? Mimi nimerudia kukuambia na nikakurudililia. Sawa. Mimi ni mtu niko na kijana, ni mkubwa. Unaona? Siwezi kubali tu kupatiana, nichukue share ndogo. Na pale bado nadaiwa na ule mwanamke. Alitoa do. Hata asiponidai achana na yeye. Niko na kijana. Mimi nimekwambia chukua hii boutique. Na si ati ni ndogo, usisikie nikisema ati ni boutique ndogo dhani ni ndogo. Chukua hii boutique, hii ndogo, hii branch. Wacha nisiite ndogo, wacha niite branch. Chukua hii boutique branch plus 500K. Hadi nikamwambia 500K. Akakataa. Wacha nikwambie kitu moja yenye wanataka wanajifanya wanaweza niweza nayo, hawezi niweza nayo. Kwa sababu gani? Kwa ile account umesikia ati ilifriziwa. Kwa hiyo account pesa ya biashara ilikuwa ni 1 bob to 700K, to 800K. Sawa. 1 bob to hiyo ndo pesa ya biashara ilikuwa hapo.
800K.
Unaelewa? Na mimi pesa yenye tu niliguza hapo ni 300K na nililipa rent ya ule msichana, ya nyumba ile ya ule msichana, unaelewa? Ya huyu mwenye ametoroka kwake hataki. Si ni miezi karibu sasa 4 sasa nikalipa. Eh? Na si ati ni nyumba ndogo, ni nyumba inalipwa over karibu 40K per month. Nikalipa hapo. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa na mpaka nilisema kama waamini tutaenda nilete bills, alikuwa hosi. Nikamlipia. Si kuonja hata ati nini, na nikafanya shopping na nikaachana. Ikabaki 500?
500.
Si ni kweli? Nikasema hii 500K si uchukue basi. Na plus boutique. Because that was the money yenye ilikuwa hapo. Hiyo ndo pesa ya biashara.
Abdalla ana change maneno.
Wakakataa. Na change aje?
Ah, okay, ni sawa. Vile amesema ni sawa, sijakataa. Mimi hata sifai kuingilia sana.
Na change aje na anasema ni sawa? Kwani na change kitu ni sawa?
Ah, kitu ya kwanza hapa. Unaona hiyo 300K alitoa. Hawakuwa wameangana ama kusikizana na huyu msichana.
Kwa sababu unajua mbona?
Okay, nimekusikiza.
Unajua mbona? Kwa sababu na haya, ongea.
Hebu mpatie nafasi.
Nimekusikiza.
Ongea.
Ametoa hii 300K. Now imagine you are the partner, you are that girl. Unaona? Umeona mwenzako ametoa 300. Sijakata, si lazima hata atoe na ubaya. Si lazima atoe aende anunue kitu vibaya. Unaona? Lakini ametoa.
Kutoa tu peke yake kabla nikitoa na ni yetu wawili, kabla sijakwambia ni mbaya ama si mbaya. Kutoa tu peke yake.
Kama akaunti ni yenu, kutoa bila idhini yake, hapo kuna kosa.
Yeah. Okay, according to the whatever walisema, account ni ya huyu. Unaona? Sasa kwa sababu account ni yake ndio maana anaweza access kutoa hata hiyo pesa yote akitaka, anaweza weka venye anataka.
Na sijai toa yote.
Unaona? Hiyo anaweza fanya. Lakini hii pesa hata huyu msichana alikuwa na deposit. Ni pesa ya biashara. Uzuri wake anasema pia anakubali ilikuwa pesa ya biashara. Unaona? So mimi sina shida na hiyo pesa alitoa. Na hata hatujaifuatilia sana.
Shida ni nini? Shida ni unajua mbona siku unajua mbona huyu msichana sikumwambia naenda kutoa pesa.
Hatujaifuatilia sana. Abdalla bwana, oh.
Hajaishika simu zangu. Hiyo time hakuwa inashika simu yangu. Na nilikuwa nakuja kwa set nasema Sandra ashiki simu yangu. Ningefanya aje? Sijui kwenye anakaa hataki kuniambia. Ningefanya aje? Na pesa nimetoa, yeye akienda kufreeze, aliniambia anaenda kufreeze.
Hizi pesa 300,000 ulitoa, ulizitumika kwa upande wa Sandra ama kwa huyo mwingine?
Haya, hizi pesa nilitumia kwa upande wa Sandra na kijana wangu, si hata kwa baby mama wangu, kijana wangu na upande wa Sandra. Niko na makosa gani?
Na Sandra akiona kwamba ile botiki ya town iko na pesa mzuri kuliko hii ambayo unataka kumwachia, adai hiyo, ako na kosa.
Nikwambie mbona ako na makosa?
Hapo ndo sawa amekosania. Huyu hataki huyo. Yaani hiyo ndio main, hiyo ndio main boutique.
Nikwambie mbona ako na makosa? Wacha nijibu. Nikwambie mbona ako na makosa?
Naelewa?
Kwa sababu mimi ndo nimefight hiyo boutique. Sandra, yacha sasa nikwambie the truth of it. Sandra kitu alifanya ni in fact mimi ndo nimesaidia huyo msichana. Kitu yeye alifanya ni tuseme alitoa do. Because if you see well, the business idea is mine. If you see well, mimi ndo nimeng'ang'ana na hiyo. Yaani yeye ile kitu alifanya ni kama leo nikuje nione uko na do. Badala uende hiyo uharibu hiyo do, hata nilitoa mfano jana. Badala uende uharibu hiyo do Mombasa, si nikwambie, si utoe hii nitoe hii, tuanze biashara. Yaani hapa alifanya kunisupport. But ukiangalia mambo zingine after hapo ni mimi. Do ingine after hapo it was me. I sweated a lot. Yeye ni kukaa tu akuja auze. But everything ni yangu, nacheki. Yaani yeye kitu alifanya ni ile kuniinulia msingi na sikatai.
Sasa wewe kumleta huyu mwingine ndani ndio shida ikatokea.
Hata si hiyo shida. Shida ni tamaa. Nimekuambia yule msichana ako na tamaa. Kwani huyu mwingine si ati anakuja agawie pasu pasu na sisi. Mimi hata kitu nasemanga ni apate yake ndogo, sisi tugawane pasu pasu. Mtu anakataa bado. Kwani mimi nitajifanya aje? Kwani nitabembeleza mtu? Niambie maka haya wewe ni counselor. Na hiki, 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 hiki.
Wewe. Peana heshima bana, acha.
Mimi unajua mimi naweza maliza mtu
No, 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 no.
Peana heshima
mimi.
Tulia, tulia.
bana, tulia hapo.
Naweza maliza.
Hii ni ofisi yangu, tulia.
Mimi sitaki kusikiza bwana.
Tulia.
Sitaki kusikiza. Sitaki kusikiza.
Si utulie wewe.
Sasa mmevuka mipaka sasa. Mmevuka mipaka.
Si ni yeye?
Alivuka zangu kitambo.
Unaona asikii. Yaani asikii, unajaribu kumwambia asikii sasa mimi si mimi nimenyamazia masaa yote akiongea.
Nini nasikiza hapo? Ambie hiki kimtu kiachane na life yangu, kitoke kiende. Kiachane na maisha yangu. Mtaachana na maisha yangu.
Ni hivyo basi.
Mtaachana na maisha yangu.
Wewe.
Wewe.
Mtaachana na maisha yangu.
Abdalla. Mimi nitakuwekelea kofi moja ulale hapa chini.
Acha.
Weka. Kwani mimi ndo sijui kuweka?
Okay.
Umenisahau?
Bwana Kansela, I'm sorry. Kwa kukuletea shida kwa kazi yako, I'm sorry. I was only trying kusaidia, nione kama ninajaribu kumsaidia, lakini umeona.
Anasaidia nani? Wewe unaona ni kama huyu anaweza nisaidia?
Huyu mtu wenye
Kila mmoja anahitaji mwenzake.
Hakuna, sihitaji hiki kimtu.
mimi najua namhitaji huyu, that's why nimemleta hapa.
Sikihitaji. I don't want this help.
Nimsaidie at least.
Na wewe utaniachana wewe. Unaweza kugonga hata wewe, unaweza kugonga.
We. Tulia.
Wewe.
Oh, yeah, okay, sawa. Sawa Abdalla, pole pole pole.
Wacha kuniambia pole. Counselor, you cannot cancel me.
Sasa unaenda na tujakamilisha.
Abdalla.
Stop calling my name.
Kaa chini usaidiwe ndugu yangu.
Sitaki kusaidiwa.
Acha kuwa na nini.
Wewe, nimekuambia shida zangu. Sinaona unamtetea.
Sitetei yeyote, lakini naweka ukweli wa mambo.
Umeniambia with all due respect, uko na mambo gani? Si nimekuambia? Mimi kila mtu ako against me and I don't care.
Haya, sawa. Enda. Na sasa hata sijui kama unajua huko, enda.
Ndio na nini?
Niko na Google Map.
Haya, sawa.
Counselor, see you later when you see me.
Lakini hiyo kiburi yako hakuna mahali itakusaidia. Hakuna mahali itakusaidia.
We nyamaza sasa. Lakini ingekuwa vema umpeleke mpaka kwa nyumba.
Na nipeleke wapi? Sitaki kupelekwa.
Sasa ameamka na nimeona kwa simu yake iko on. So acha atajipeleka. Hata nimekaa naye kwa mchana.
Wow.
I'm sorry.
Haya ndio maisha mnaishi haya.
We. We.
Lakini huyu ndugu yetu anahitaji msaada mkubwa sana.
Sana, like venye ana behave. Mimi unajua nimemuelewa. That's why hata akinishika mashati labda ile kujitetea tu, lakini si ati nitarudisha ngumi. Ni ile unajua mtu akikukosea ama hiyo kesi aliniletea kwangu vile nimekuletea kwako. Obvious hakuna venye unaweza mpiga tena, unaona? Lakini kulingana na vile ana behave na kulingana na zile vitu zenye anasema, something is not good.
Lakini sasa tafuta wakati mwingine, wakati ako sober, ndio tuongee naye akiwa sober.
Mimi ni sawa. Nilikuwa tu naona yenyewe unaweza kuwa usaidizi mkubwa kwake, maana pia kuna vile tu ulinisaidia na ule wakati nilikuwa na shida na mke wangu, ulinisaidia na nimeshukuru pia, so haina shida. Nitafanya hivyo, nikipata chance ama labda naweza kuachia namba yake.
Na ukiniachia namba yake itakuwa vizuri.
Yeah.
Hata naweza nikampigia nimwambie akuje.
Acha
Hata pasipo na wewe.
Yeah. Nikupea namba yake at least, cause we huyu ndio hii hapa. Kwani hiyo mystical mko hapo juu. We. Hii maneno imekuwa noma.
Lakini atakuwa mzuri huyo.
Eh?
Atakuwa vizuri.
Ah, mi ni furaha yangu at least.
Atakuwa sawa.
Mi furaha yangu ni nione at least wamekaa chini wote wawili ama watatu na wote, unajua sasa through yeye nimeget kujua huyo baby mama wake na nini. So wote wakiweza pata haki, watoke wakiwa wametosheka, yeah, watoke wakiwa wametosheka.
Yeah, asante kwa namba.
Hiyo ndio jukumu langu kama True K. Ni furaha yangu nione watu wakiishi salama. Hiyo ndio jukumu langu tu. Si lazima yes, tunatafutanga hiyo makosa tunaiona na alafu tukishaiona tunatry kurekebisha.
Na sisi hatutachoka kulainisha wenzetu waingie katika laini inayokubalika.
Kweli. Asante sana bwana Kansela bwana.
Karibu sana.
Nimeshukuru sana.
Kuwa na mchana mwema.
Asante sana.
Asante.
Una sijui unaweza sema jina yako labda pia.
Oh.
Yeah.
Mimi ni kansela na tena ni mchungaji.
Yeah, okay.
Kwa majina naitwa Sami Onyiego. Ndio jina napenda kulitumia sana.
Onyiego.
Na hii ndio ofisi yangu.
Bwana Onyiego. Okay.
Karibu sana.
Anyone mwenye labda pia ako pale, ako na any issue, here is Mr. Counselor. Umesema, umesikia pia ameongezea yeye ni mchungaji kwa sababu. So si lazima pia ati ukuje ukuwe umeweka pesa mbele kwanza. Anaweza kusikiza hata bila pesa. Unajua counselors you have to pay before. Si hiyo ndio nini?
Lakini sisi hapa kwetu hatulipishi.
Haulipishi.
Hatulipishi.
Yeah, so feel free. Mr. In this office is just like ni kama ni ofisi ya Mungu pia. Utapata counseling, utapata you'll get to be treated better. Unaona? So thank you for the support guys. I've tried my best. I've tried at least nione kama tasaidia huyu ndugu yangu kwa sababu alilala kwangu na you understand. But imefanyika venye imefanyika, ameenda. Nimechoka pia, mimi ni binadamu, sitamfuata saizi. Akienda apotea atanikumbuka, ako na simu, ako na namba yangu, atanipigia. So guys, keep supporting, keep liking, subscribing and commenting. Road to 100,000 subscribers. Lazima tufike inshallah, kupenda kwa Mwenyezi Mungu. So guys, in this together, one Kenya, one love.